Ziara ambayo imetupa fursa ya kupokea taarifa za utendaji katika sekta ya misitu na sekta ya wanyamapori katika wilaya hii, na tumepokea taarifa hizo zikiwa na mafanikio kadhaa ambayo yamebainika katika kipindi hiki cha miaka karibuni, lakini pia changamoto mbalimbali. Na moja ya changamoto kwenye sekta ya hususan sekta ya misitu ni ukweli kwamba wilaya hii ni moja ya wilaya zenye rasilimali kubwa sana ya misitu. Sehemu kubwa ya uoto wa wilaya hii umetawaliwa na misitu, na kwa sehemu kubwa pia misitu hii inaanguka katika ardhi za vijiji. Hivyo kuna changamoto kubwa sana ya matumizi ya maeneo hayo yasiyozingatia taratibu, kwa kuwa mengi hayakuhifadhiwa. Kwa hiyo sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tumechukua hatua mbalimbali kuwezesha rasilimali hizi kuendelea kuwepo. Moja ni kuwezesha matumizi bora ya ardhi katika vijiji ambavyo katika wilaya hii ambayo ina takriban vijiji 76 tumeshawezesha mipango bora ya ardhi katika vijiji 26, na ni jambo kwa kweli ambalo tunajivunia kwa sababu litawezesha sasa wananchi wale kutenga maeneo ya misitu ya hifadhi, misitu ya matumizi, lakini ardhi nyingine kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama kilimo. Tunazo changamoto kadhaa pia katika wilaya hii ikiwemo changamoto ya moto. Moto pori nao ni changamoto kubwa na imetamkwa sana katika ziara leo, na tunachofanya ni kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu jamii kubwa hapa wanaandaa mashamba yao kwa kutumia moto. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima sasa tuwaoneshe hasara za kutumia moto katika kusafisha mashamba. Jambo ni changamoto kubwa sana. Lakini tumepokea changamoto nyingine ya mifugo. Wilaya hii kwa miaka karibuni imepokea mifugo wengi sana. Wafugaji wengi wameingia katika wilaya hii na kujikita katika maeneo ya vijiji. Bahati mbaya wengi wameingia bila kufuata taratibu. Wanaingia, wanakaribishana na wanaingia maeneo ambayo wamekuwa wengi zaidi. Sasa wanapokuwa wako wengi sana katika eneo moja, basi panakuwa na migogoro, kwa sababu inajikuta wakati mwingine wanavuka kwenda kulisha maeneo ya wakulima na wanakuwa na mgogoro ule wa wakulima na wafugaji. Lakini hata wenyewe sasa wamekuwa ni sehemu ya kukata miti, kukata sana miti na kufungua mashamba. Jambo hili kwa kweli linahatarisha sana ustawi wa misitu katika eneo hili la wilaya ya Liwale na mkoa wa Lindi kwa ujumla wake. Na jambo hilo kwa kweli pamoja na kilimo kinachofanyika hapa cha kuhamahama imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ukitizama sehemu kubwa ya wilaya hii ni moja ya wilaya ambazo zimelengwa sana kwenye kupanua kilimo cha korosho, kupanua kilimo cha ufuta, kilimo cha mihogo. Sasa kwa sehemu kubwa kilimo hiki kinafanyika kwa kuhamahama kwa sababu wananchi wanawinda ardhi yenye rutuba. Sasa kitendo hicho cha kuhamahama kweli kinasababisha kusafisha eneo jipya kila mwaka au kila baada ya miaka miwili, jambo ambalo linasababisha kutoweka sana kwa misitu. Kwa hiyo tumezungumza na wenzetu wa halmashauri kuweka nguvu zaidi katika kuhakikisha kwamba tunawaelimisha wananchi wetu, na kubwa zaidi hapa ni kuwawezesha wananchi hawa waweze kutumia pembejeo, kulima eneo moja kwa muda mrefu badala ya kuhamahama kwa ajili ya kutafuta maeneo yenye rutuba. Tukiweza kufanya jambo hilo, basi tutaokoa sana sehemu kubwa ya misitu katika wilaya hii ya Liwale. Kubwa ya changamoto hizi kwa kweli kuiondoa na ili iwe endelevu ni kwanza kutoa elimu kwa jamii inayozunguka misitu hii. Lakini hatua nyingine ambayo serikali tunaifanya ni kuongeza nguvu kazi kwa maana ya watumishi na vifaa vya usafiri ili waweze kuwafikia watu na kuchukua hatua. Na tunafahamu kwamba rasilimali za misitu, rasilimali za wanyamapori zinasimamiwa kwa mujibu wa sheria, kwa sheria ambazo zinasimamia. Kwa mfano kuanzisha moto ni kosa kisheria. Kwa hiyo tunatumia pia nyenzo hizo kuweza kutoa adhabu kwa wale ambao wanaanzisha moto kwa makusudi. Na tumegundua sehemu kubwa ya watu wanaanzisha moto pia katika wilaya hizi za mkoa wa Lindi ni wale wenye hulka au useme hisia mbovu kwamba ukiwasha moto unaweza kupima pia umri wako. Hiyo dhana hiyo na ambayo wameitumia muda mrefu kupima umri imesababisha matukio mengi ya moto katika wilaya hii. Kwa hiyo utakuta kwamba ni jambo la kubadilisha fikra watu wanavyofikiri. Kwa hiyo tunashikia sana na viongozi wa jamii ili kuondoa dhana hiyo potofu na kuchukua hatua pale ambapo mtu amefanya jambo hilo kwa makusudi. Kwa kuchanganya yote haya mawili, tunaamini kwamba tutafika mwisho mahali ambapo Dhana potofu na kuokoa misitu yetu.